Kwa home wewe ni mtoto wangapi?
Kwa mimi ni mtoto wa nne.
Wanne.
Yeah.
Brother nakubali unachokifanya.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ.
We Misso Misondo,
We tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ.
umepigaje hapo?
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. We tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. We tumetoka mbali sana,
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbidio ni naye Misso Misondo, moja kati ya ma DJ ambao wamekuwa maarufu ghafla, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wana Hasbillion nilikuwa nahitaji nifanye naye exclusive, na of course niko naye hapa kwenye interview. Misso my brother, mambo yanaenda?
Yes. Yeah, mambo yanaenda, God ana bless. Yes.
Umepigaje hapo?
Yeah.
By the way, neno Misso Misondo lilianzaje?
Neno kwanza tukianza na Misso, Misso ni short ya jina langu. Ndo ikawa imetoka hiyo Misso, lakini pia misondo, muziki wetu ambao tunaufanya kuna kitu kinaitwa misondo.
Okay.
Yani kuna zile ngoma ngoma zile, yani ukisikizaga biti zetu za visingeli hizi tukiwa tunapiga vibati, kuna mingoma fulani inapigwa hivi mikito ile, ile inaitwa misondo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda sana kupiga ile, nilikuwa nafanya vibe, nilikuwa napiga muziki hivi.
Okay.
Kwa hiyo unajua raia, mwanangu napiga sana misondo. Wewe Misso Misondo ndo ika.
Misso Misondo ikawa imezaliwa hapa.
Misso Misondo. Yeah.
Kwa mtu ambaye labda hafahamu kabisa Misso Misondo, tumeanza kukuona TikTok kabla tujaje kwenye sehemu zingine zaidi, lakini moja ya vitu ambavyo vinatushangaza ni kwamba Misso Misondo ni tofauti na ma DJ ambao wanafanya mikoani. Kila kinachopostiwa Instagram kinakuwa ama TikTok kinakuwa kina quality kubwa sana. UDJ ulianzaje kwanza? Tuanzie hapo.
DJ nilianza muda tu kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana muziki.
Okay.
Hata nikiwa shule napenda sana muziki. Yeah, kwa hiyo ndoto zangu ilikuwa, kwa sababu ningesema labda na sauti ya kuimba na talent ya kuimba ningekuwa hata msanii naimba.
Okay.
Ila nikaona huko hapana, huko unahitaji kitu kikubwa sana, akili itulie. Nikajaribu kwenye DJ, anaona God amebless. Yeah.
Okay. Au ulianza kipindi ambacho uko shule?
Yeah, wakati niko shule.
Zile ngoma ngoma za kawaida za kishule shule.
Za kishule shule zile.
Okay. Wazazi vipi? Walikuwa na support kwa sababu ni mkoani kule. Huenda wazazi ni mambo ya dini na vitu vingine tu.
Wazazi walikuwa hawakusupport kwa kweli. Na ndio maana yani kwa sababu wakati niko yani ile nipo vidato vya mwishoni mwishoni ile ndo shule ndo nilikuwa nimeanza kudili sana na hizo issue, na wazazi walikuwa hawataki kabisa.
Shule. Okay.
Ila baadaye baada ya kumaliza masomo, si unajua mtu naye lazima mtoto bwana umpe haki yake ambayo anapenda, atakuwa anakifanya kwa moyo.
Yeah.
Kwa hiyo na uzuri kwamba wazazi wangu walikuwa wanajua huyu dogo huyu anapenda sana muziki. Kwa hiyo wakawa wameniacha huru, fanya unachojisikia.
Okay. Okay, sawa. Na sasa ule uwezo wako mkubwa ambao tunauona ndo ambao unachanganya watu. Kuchanganya zile nyimbo. Mzee nilisikia ukaipiga ya Konde afu ukapiga na Dinu Momo nikasema du.
Unajua ule muziki wetu ni mgumu sana japo hauna formula. Unajua muziki wa vibati huwa hauna formula.
Okay.
Ule unaweza ukachapa, yani ukapiga piano sijui ukachanganya kisingeli, ukatoa ukapiga sijui nyimbo ya dini, kutoka hapo ukapiga reggae, yani chochote kile unaweza ukapiga.
Okay.
Kikubwa tu uwe na talent ya kupangilia ili usitoke nje ya formula. Unajua ile kwamba ukitie na unapita kinanyoka.
Kinanyoka. Na kwa mara ya kwanza Misso Misondo anakuja kwenye hadhira ya watu wanamfahamu. Ulipiga ngoma gani?
Ngoma nyingi sana. Ngoma nyingi. Yaani unajua kitu Kitu chochote kile ukitaka kiwe kinatembea, kina spread sana kwa watu, lazima uwe unafanya kitu kizuri. Ina maana hata mtu anapokuwa anakipokea kile kitu, hata mwenzio pembeni akiwa anakisikia na hata tamani awe nacho. Kwa hiyo ni vitu vingi tu ambavyo nilikuwa naviandaa, nikajua kwamba ambavyo najua kwamba hivi nilikuwa navifanya alafu navifikisha katika jamii vitakuwa na mapokezi mazuri. Yeah.
Mimi nataka nifahamu hili hapa, ambao najua pia hata Mwanazibiri aliniuliza, Misso Misondo ameanza kufahamika lini? Yaani tokea ameanza mambo yake ya DJ ameanza lini na amefahamika baada ya muda gani tokea ameanza? Watu wanaweza kuhisi kwamba jana tu tulivyoanza kuziona video ndo umeanza hivi.
Amna, ni muda mrefu sana. Kitambo kidogo, yani kitambo naweza nikasema 2000 na mimi kazi nimeanza 2019.
2019.
Yani ndo nimeanza rasmi ile kwamba sasa hivi najikita kwenye DJ.
Okay.
2019 ile. Ila nilijiandaa. Unajua unapotaka kufanya jambo lazima uangalie kwamba unajua kuna wakubwa ambao wametuzidi, wameanza muda, tulikuwa tunajifunza kutoka kwao.
Yeah,
Hivyo wanafanya kitu gani mpaka wanaenda.
wanaenda.
Kwa lazima utumie muda mrefu kujiandaa, kumbe nakuwa hivi. Kwa hiyo mimi nikiongeza kitu hiki itakuwa nini kitatokea? Kwa hiyo nilitumia muda mrefu sana. Baada hapo ndo nikasema sasa ngoja niyatimbe, sasa ndo nikaanza kuyatimba.
Ukaingia. Sasa nimepiga mahesabu 2019 Misso mpaka sasa hivi tuna miaka kama 4 tayari kwenye game. Tokea zile haso zote unazifanya, ulikuwa unatumia pia mtandao wa TikTok, yani hizi social media?
Hapana. Kwa sababu unajua kuna yani kitu chochote ambacho unakifanya ukiwa na support ya watu ambao wanakusupport, sawa, kile kitu ukiwa unakifanya kinaenda viral sana.
Yeah.
Kwa sababu nikitoa mfano mmoja, ukifuatilia show zangu ambazo nazifanya ambazo nimeanza kuziachia TikTok kwa wakati huu ambao tupo nao kwa sasa, zinakuwa na vibe sana, watu ni wengi.
Wengi wengi.
Sasa ile ukisema hili jambo ulianza wakati huo bado hujawa mtu ambao una fan base kubwa, uweze kuwashawishi watu kwamba udogo mbona anafanya poa. Kwa hiyo inafika wakati kwamba sasa hivi kitu ambacho nakifanya kinaruhusiwa kwenda.
Inaruhusiwa kwenda. Wakati unaanza mwanzoni ulipata changamoto gani kabla hakijaanza kwenda?
Changamoto zipo nyingi. Nafanya show mfano mgana anakufuata, bwana hujui wewe.
Ushaambiwa kabisa hivyo.
Hiyo nishaambiwa.
Bwana, na alikuwa ni shabiki ama mshikaji anayepiga kama wewe DJ?
Hapana, ni hao mashabiki. Wewe dogo. Kaza hujui bado sana wewe, bado sana. Ila ndo fresh kwa sababu kile kitu kama kile ndo kina kumotivate uendelee kupambana.
Okay. Sawa, kutokana na vibe ambalo tumekuwa tukiliona la kuteka kijiji, maana naonaga pale kwenye video, naonaga wamama unawavuruga sana. Watu gani ambao ni mashabiki zako hasa? Unahisi?
Wote wote tu yani, wote wote. Unajua unapofanya kitu lazima muziki unapiga muda mrefu. Kwa kwetu tuko tunapiga mpaka masaa 7.
Acha basi.
Yani mtu nasimama ile masaa 7. Kwa hiyo unajua kuna ule muda unatenga, huu unaruka na wauni peke yake. Wale wauni wale. Wale unaruka nao, unasema sasa hivi ngoja washapoa, washachoka. Sasa muda huu sasa ndo nahamia kwa wamama sasa.
Unapiga za kwao.
Kwa unapiga za kwao. Ile unaenda sasa hivi kuna madingo. Ukionaga show zangu mpaka wazee vikongwe wale wanacheza. Sasa hivi sasa naruka na hawa. Kwa unapiga vitu mixing vile. Kwa unapangilia kwa unakuta yani kila design ya watu, yani bi mkubwa, mtoto, sawa.
Kuna mipangilio fulani.
Yani kila aina ya mtu anakuta tu anakukubali kwa sababu anajua kikifika kipengele fulani sasa huu wakati wangu wa kuruka na Misso Misondo. Hata kama yuko labda mtaani kwake kapoa kalala hivi, ataamka tu atakuja.
Anajua ni time ya kwangu.
Tamu ya kwangu.
Sawa Misso. Kwanza nifahamu mtu akihitaji sasa kupiga na wewe kazi, ana tukio lake kubwa, anatamani Misso Misondo aende pale akarushe mashabiki zake, ndugu zake, wale watu ambao wanaenda kuhudhuria pale. Kwa sasa hivi jina lishakuwa ni kubwa, tukuogope kukuita ama tukuite kama kawaida?
Hamwezi kuogopa kuniita na msihofie kuhusu hilo. Unajua mimi nipo kwa ajili ya jamii.
Okay.
Nipo kwa ajili ya kuwapa burudani wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana jambo lake, ili bwana ili liende fresh na nitalizika nalo, labda akisimamia show Misso Misondo fresh tu. Akinicheki hewani Iwe mkoa wowote ule, kusini, kaskazini, hadi kokote kule naingia.
Unaenda. Okay, sawa.
Yeah.
Umesema iwe ni mkoa wowote, na ni moja kati ya swala ambalo sijaliuliza. Wewe ni mtu wa Mtwara ama video zile sisi ambazo tumeanza kuziona ni video ambazo tumeziona ukiwa unazifanyia Mtwara?
Zile mimi ni mtu Mtwara, ila of course kwamba kusini kule kwa mikoa. Unajua kusini ina mikoa mingi.
Yeah, sure.
Ina mikoa mingi na wilaya nyingi, ila ni mtu ambaye anafanya kazi sehemu tofauti tofauti.
Oh.
Yani in short kusini mzima ile yote ile. Nafanya show sehemu tofauti tofauti.
Lakini wewe ni wa Mtwara.
Mimi ni wa Mtwara. Kwa hiyo zile show zile waga nafanya sehemu tofauti tofauti, yeah.
Tofauti. Na kwa home wewe ni mtoto wangapi?
Kwa mimi ni mtoto wa 4.
Wanne. Brother anakubali unachokifanya?
Lazima akubali.
Anakuambia dogo unapotea bwana.
Hawezi kuniambia hivyo kwa sababu unajua hata yeye pia naye unajua kitu mtu anafanya kitu kile ambao anaona kwamba kwa upande wangu nilikuwa nakifanya hichi. Naona kama life langu litakuwa linaenda vile ambavyo nataka. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anapambania na ana play part yake kutokana na mazingira ambayo mwenyewe amejiamulia atakuwa anaishi vipi.
Okay, sawa. Kwa hiyo hakuna ile ya familia kusikia labda huyu mtoto wetu anapotea tuachane naye. Hebu acha basi hizo Misso. Hamnaga hayo mambo.
Amnaga.
Okay.
Yeah.
Sawa Misso, mimi najua sasa hivi unaokota sana. Unaokota sana. Mama anajivunia nini kwako? Ulisha kuokota nini ukampa mama?
Unajua sisi tunasaka riziki sawa, tunapambania chochote kitu kinachopatikana basi kinaenda.
Yeah. Kinaenda. Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi unaweza kumwambiaje mama by the way, kwa sababu tunaamini sana mama ndo ana bless sana. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia kuhusiana na hii future ambayo unayo sasa hivi?
Nachoweza kumwambia kwanza siwezi kumwambia chochote kwa sababu baraka zake naziona. Baraka zake naziona, yani tangia awali hapo naanza hizi kazi, hizi issue naanza kupigania mpaka leo, baraka zake naziona. Na ndo kidogo zinanipush kwa sababu unajua baraka za mama ndo kila kitu. Yeah.
Misso Misondo, moja ya watu ambao wanapendwa sana kwenye video zako ni wale wazee wa makoti. Idea ile kwanza ilianzaje?
Unajua kwanza naweza nikakwambia kwamba yani watu wa design ile kwa mara ya kwanza unawaona nadhani ni kwenye video zangu. Kwa hiyo niliwaza watu designist hawajatokea kabisa kwenye dancers wote wale duniani, sawa, wenye miondoko kama hii. Kwa ile kitu nikaona hii kitu hii kidogo itakuwa inaleta kitu fulani, yani kuna raha fulani hivi itakuwa inakuja ambayo itakuwa amazing sana yani.
Inaenda. Ulipata idea hiyo kutoka wapi Misso?
Hiyo nilipata kule kule tu, nyumbani kule kule.
Nyumbani. Okay. Kwa mara ya kwanza unaanza kuwa face. Bwana tupige kitu hiki hapa. Waliitikiaje wao?
Kwanza unajua kuna kitu labda tu niweke wazi. Unajua wale wenyewe ni watu ambao walishaandaa saa ile crew walishaandaa muda sana. Kwa hiyo wenyewe walikuwa nao wanapiga hizo issue za kudance nini kwenye mashughuli. Kwa hiyo ile tukakutana sasa.
Ikawa kitu juu ya kitu.
Kitu juu ya kitu.
Mwanzoni watu walikuwa wanahisi ukiwaangalia kama hujazoom sana, watu walikuwa tunahisi ni wazee mzee wangu.
Wale ni vijana afu kama mimi tu.
Watu walikuwa makofia, makoti ni
Na wale unaweza kupishana nao hivyo wakiwa kawaida usiwajue. Na unaweza kupishana tena yani baada ya dakika kadhaa, yani kama dakika 2 3 ukapishana nao tena wakiwa katika ile hali washavaa ndo kumbe wale unipita hapa ndo hawa.
ndio unashtuka. Yeah, okay.
Unaweza kujua wazee kweli.
Moja maswali ambayo watu walikuwa wameniuliza, walisema Misso, wale watu wamekufikisha sehemu. Nadhani video zao zinapendwa sana pia. Mipango yako ni ipi? Usije ukawaacha mzee wangu.
Wale siwezi kuwaacha. Wale nitakuwa nao bega kwa bega. Kwa sababu bila kufanya show bila wale siliziki yani, si enjoy.
Okay. Wanaongeza vibe.
Wanaongeza vibe sana. Na napenda vile wanavyocheza. Mimi binafsi napenda.
Yeah, okay, sawa. Sawa, kwa sasa nadhani kuna mambo mengi sana. Tulifanikiwa kuiona posti ambayo alikuwa ameiweka Majay au Majizo kwenye akaunti yake ya Instagram. Wakasema tumetoka mbali. Ilikuwa ni wimbo unasema tumetoka mbali, tumefuata DJ. Ile simu yake ya kwanza ulipokeaje? Ama ilikuwaje mpaka wakutana na Majizo?
Kitu cha kwanza simu. Kwanza ile simu ilivyoingia Majizo, yani kwanza sikuamini, unajua. Kwa sababu mtu mkubwa si kwa watu kama sisi yani, afu tuko bush. Afu inaingia katika simu yako inaingia namba ya mtu mzito. Kwanza unajiuliza mara mbili mbili yani. Ni yeye au feki?
Ama ni wale matapeli?
Au ni wale matapeli, yeah, of course.
Na wakati anakupigia ulikuwa kwenye mazingira gani?
Nilikuwa tu nipo tu sehemu nimetulia tu.
Haukuwa kwenye vibe?
Sikuwa kwenye vibe.
Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu nimesoma comment za wadau wanasema, mzee tunapiga simu haupokei bwana. Unawajibu niko kwenye vibe ukiona hivi.
Kweli kuna unajua sometimes simu yangu kuna yani simu yangu kana hivi haiwezi kuchukua. Yani hapa yenyewe tumefanya interview kama dakika 22 vile imeita zaidi ya mara 16 hapa.
Simu ambazo zimeingia.
Hapa ni muda ambao tunafanya interview. Kwa hiyo simu muda wote na kwa hiyo kuna ule muda unakuwa kwenye vibe hivi labda. Kwa hiyo unakuta mtu anakupigia unashindwa kupokea simu.
Ule ujio sasa wa Majizo kule kijijini kwenu, ulikuwa na lengo gani?
Kitu cha kwanza alikuja kuona, yani kushuhudia. Yani zile vibe anazoziona kwenye simu, kwenye nanilii mtandao wa kijamii na nini. Hasa alitamani awe anaona live, yani anashuhudia kwa macho yake mawili. Kwa akafunga safari akaja na alitukuta kwenye vibe kwa
Yaani mlikuwa mnapiga kazi.
tulikuwa tunapiga kazi, nilikuwa na wale wanangu wale.
Sawa, na mipango sasa ikoje mzee wangu? Maana tayari jina limeshaenda, nimeona TikTok wakati nakufahamu ulikuwa na 50,000 na kitu. Yaani nimeingia nimekuta 100 na kitu. Yaani nyomi ni ajabu sana. Mipango ikoje? Kwanza imekushtuaje ile nyomi ya kuongezeka haraka?
Mpaka naogopa yani.
Mimi nimekuta una watu 56,000. Kabla labda mimi sijaangalia, hebu niambie mpaka nyimbo zinaanza kwenda ulikuwa na watu wangapi?
Yani sijakuelewa.
Yaani mimi nimekuta akaunti yako ina watu 56,000. Sasa ile ni mimi kuja kwa sababu nilikuwa nishaona video zako zimeenda sana. Wewe uliona kipindi gani video zimeanza kuchanganya?
Kipindi ambacho video zimeanza kuchanganya, kwanza kuna vitu viwili. Unajua ile video zile zianze kufuatiliwa sana, kuna vitu viwili ambazo yani hivyo ndo vimechangia, vimepush sana zile video ziwe zinafuatiliwa.
Okay.
Kitu cha kwanza kuna ile style ambayo natumia kutumia hizi nyimbo za baadhi ya wasanii kuzitia katika singeli.
Na mpenzi wangu.
We zombie haujui, unajua zile.
Sawa.
Alafu sasa na zile vibe za watu zile ambazo wana dance zile ngoma zile, si unajua? Yani ile naye ndo imepelekea kabisa watu wana dance nini yeye.
Okay. Sasa nahisi kama nimekuelewa. We zombie we.
Haujui. Simba la masimba Dangote.
Ni unaweza kwanza ngoja nikuulize. Wewe unafanyaje zile nyimbo, maana naona zina change kabisa. Nimesikiliza ile ya mpenzi wangu Hani, najikuta nacheka badala ya kufikiria mengine mabaya labda. Wewe unafanyaje kuzifanya ziwe vile?
Azile tuna nini tu. Unajua kuna wale wasanii ambao ndo yani mimi unajua wasanii na nawakubali sana wasanii wa kwetu Bongo. Nawapenda kuliko kawaida.
Okay.
Unaweza ukaja hata mtaani kwangu labda nilikuwa nasikiza music, ukija kuangalia playlist ukuta hata nyimbo ya Nigeria ya kizungu hata moja, na napenda sana wasanii wa Bongo. Kwa hiyo hata ile nilikuwa napiga zile kwa sababu unajua wasanii wa Bongo bana wana vitu fulani hivi vina raha fulani hivi ambayo inaamsha. Kwa hiyo nafikiri sasa nikitoa nikitia kwenye singeli nikachapa vibati, katia ladha hii, nikachange melody kidogo, inakuwaje?
Yeah.
Kwa hiyo ukijaribu kitia hivi, vitu vinakuja.
Inaitika.
Vitu vinakuja.
Mwanzoni kwenye ulivyokuwa unachanganya na wasanii. By the way, Misso Misondo ulipopiga I'm Single Again ya Harmonize, nadhani pale watu walipagawa sana. Comment ulikuwa unazionaje?
Comment, unajua kwanza katika kitu napenda sana ni nawashukuru sana mashabiki zangu, yani mashabiki nawashukuru sana kwa sababu wao, unajua kitu kwa unakifanya alafu mtu anakuambia hicho kitu ni kizuri.
Yeah.
Sawa. Yaani kwamba kama ni kuna idea umeifanya ni mzuri ile na kumbe hichi basi ngoja kinachofuata kiwe kizuri zaidi ya hichi.
Yeah, sure.
Kwa comment za wadau, wewe unajua hiyo mzuri, hiyo nimeipenda, umetisha, yani zile kumbe na uwezo wa kufanya kitu zaidi ya hichi.
Kuna nilisoma zile comment baada ya watu kusema kwamba kumbe Misso pia namkubali na Diamond. Unajua ulipoanza I'm Single Again watu walihisi labda unamkubali wa kwenu kusini Konde Boy peke yake. Baadaye ukapiga za Zuchu, baadaye ukapiga za Diamond Platnumz na wasanii wengine pia. Misso anamkubali msanii gani hasa?
Wote. Wasanii wote nawakubali. Wote. Ndio maana hata ukikuta nagonga ngoma. Unajua kitu ambacho mimi nakipenda, unajua kwanza wasanii wa kwetu wanafanya vitu vizuri sana.
Yeah.
Ndio maana hata leo usikute napiga hata naipigia remix hata msanii chipukizi, ukakuta tunachukua ngoma yake naichapa, wanafanya vizuri.
Okay. Sawa. Hili nalo tuliweke wazi, nadhani la muhimu sana. Mwana Spirion, kuna dada anaitwa Sharifa alitaka niliulize hili swali straight kabisa kwako. Misso Misondo yuko kwenye mahusiano ama bado yuko single?
Mimi niko
Sharifa isikie hiyo.
sasa mimi niko single. Na wadada DM zenu naziona, nitadili nazo baadaye. Sasa niko single.
Kaka, uko single? Okay, na DM zao unaziona?
Naziona nitadili nazo baadaye nikitulia.
DM za wadada kwa sasa hivi Misso Misondo zinasemaje hasa?
Hiyo tuachane nayo.
Sawa bwana. Of course, Majizo amesema utakuja Dar, na of course naona tayari umeshaingia Dar es Salaam. Tutegemee kukuona unafanya kazi FM ama umekuja kwa ajili ya program fulani then baadaye unaendelea na shughuli zako?
Issue kwa hivyo unajua EFM ni naweza nikasema ni shina la muziki wa Singeli. Kwa hiyo EFM nitakuwa na kipindi hapo kila Jumanne. Ni Raha za Misso Misondo kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 8 kamili mchana.
Kuanzia?
Saa 7 kamili za mchana mpaka saa 8 kamili. Yeah. Kwa hiyo nitakuwa na kipindi hapo kila Jumanne, lakini wakati huo nitakuwa naendelea kufanya lumishe zangu.
Yani utakuwa hubanwi ufanya mambo yako binafsi.
Show napiga kusini, mikoa, mkoa wote ule. Yeah. Watu wakisha booking najua huku fresh. Kwa hiyo hivyo yani.
Maana utakuwa unacheza na ratiba.
Nacheza na ratiba.
Nilikuuliza hili swali mwanzoni, naomba tena tulirudie sasa hivi. Mtu akikuhitaji inabidi andae kitita cha shilingi ngapi?
Hayo issue ni private, siwezi kunini. Sababu unajua wateja ujue bei zinatofautiana. Kwa hiyo unaweza ukaweka kitu ukakimention kabisa kwamba bwana iko hivi. Afu baadaye bwana mbona umenitajia bei hiyo, afu kwenye interview nimeona ulitaja bei fulani, si unajua ile.
Yeah.
Kwa hiyo
Kawaida.
issue ni private, inategemea na mteja mnakubaliana vipi. Yeah.
Kwa sasa hivi maisha ya kwako unahisi atabadilika kwa kiasi gani baada ya kutua Dar na baada ya umaarufu kuingia?
Kikubwa dua tu. Siwezi kujua kwa sababu Mungu ndo anapanga na kuna mengi. Unajua hizi kazi unafanya kuna mwingine hapendi kwamba anaweza kakaa huko akasema ngoja tufanye dogo tumharibie. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yapo ambayo mtu utapaswa uyapitie. Kwa hiyo Mungu ndo anajua kwamba hatua gani ambayo utakuwa unapita nayo hivi. Kwa sababu unaweza ukasema bwana nitakuwa nataka niwe na mafanikio makubwa sawa. Ila kuna wabaya ambao wanakuandama vitu kama hivyo. Kesho nakishukuru dogo kashapotea hivi vitu kama hivyo. Kumbe watu tu wamepanga. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo utakutana navyo. Kwa hiyo God akibless bwana, wewe utanyooka tu mambo yako utaenda fresh.
Utapiga.
Tapiga.
Hivi Misso, kupiga kwako kote kwa nyimbo za Harmonize, nyimbo za Zuchu, nyimbo za Diamond Platnumz, ilishawahi kutokea msanii yoyote yule ka DM ama akafanya chochote cha kuonesha kwamba ana appreciate uwezo wako?
Wapo. Wapo.
Ila tunaweka kwenye mabano kidogo.
Tuwe kwenye mabano. Unajua kuna kitu kimoja wananipongeza kwamba dogo kitu kizuri. Unajua kwa mfano labda leo hii kuna nyimbo imeiti sana afu kama ikaja kama ikawa watu unajua kitu chochote kinaenda kinaita afu baadaye kinapoa. Ina maana kinakuja kingine kina hivi kina cover pale. Sasa ikitokea nyimbo inaenda kwenye kuiti ile alafu kabisa inaenda mwishoni, alafu Misso Misondo akaja akakitoa kile kibati sasa ambacho kimepita na nyimbo ile ile.
Mwana has_billion, nadhani umesikia mambo mengi sana kutoka kwa Misso Misondo kuhusiana na jinsi ambavyo amepata umaarufu, home alipotokea, lakini pia na mipango yake mingine ambayo anayo kwa sasa hivi. Swala la status, amesema yuko single.
Ya, niko single.
Mwanamke gani aje kwako? Unahisi ni rahisi kukubali? Uko kama Konde Boy ama kama kawaida tu?
Au hilo swali gumu sana ese.
Swali gumu.
Gumu sana.
Mimi nahitaji nisikie shout out kidogo kwa watu ambao wamekusupport na wameenda sana. Unahisi nani na nani amechangia kufanya Misso Misondo kwenye mitandao awe maarufu?
Nguvu yao ni mzuri, lakini pia imepush sana kazi zangu kwa sababu ni watu wakubwa katika media na niwashukuru sana wale wote ambao wamenisupport. Yeah.
Sawa. Na hapo hatutaji wala nini jina.
Hawa siwezi kuwa mention, wako wengi mno, wengi sana yani. Wengi sana, yeah.
Okay, sawa. Na unawaambiaje?
Kikubwa nawashukuru sana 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 na waendelee kunisupport. Yeah.
Umetisha sana.
Pamoja sana.
We Misso Misondo.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. We tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. We tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ.
We Misso Misondo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.